Besties, how are you doing? Hope you're doing okay. As for me, I'm doing fantastic. Welcome back again to Cyntah's Corner. It's yet another video. If you're new here or if it's your first time to come across this amazing video, make sure you give it a thumbs up, like, comment down in the comment section, share, and remember to turn on the notification bell for more videos. To my new subscribers, welcome and feel at home. Of course, this is more positivity and good vibes. To my returning subscribers, thank you so much for the support. And guys, in December that this is a home of positivity. Sijui kama wengine mnasikia kitu nasema, if you feel like you don't want like to watch my videos, hakuna haja comment vibaya. You can scroll uende watch zenye zinakufurahisha, okay? Yeah, negativity is not allowed in this channel. Of course, ningepata na comment yako mbaya, I remove it all. Ama ukinifika mwisho, I block you. That's all guys. Hakuna kubembelezana. So let's get straight to the video. So ile pressure Bahati Kenya anapewa saa hii, unajua history yote vile ilitokea, ile the alleged mom, Wakenya wanasema that cause hii story yote ilikuja through social media, hata sisi wenyewe tunataka tujue what is happening. Unajua after hiyo story yote ya DNA, from there hatujasikia from Bahati, hatujajua ni nini ina happen ama ni what next after DNA, ni nini, ni mipango gani, plans gani, hatujakuwa updated. So kila mtu ako like, what is happening Bahati, update us. Kama umepata ni hivyo sasa, what next, tuambie, eh? And pia kitu ingine guys, nataka pia mjue vile hii story ilitokea, Bahati like alishtuka sana, the same way you guys vile tutu pia si wenyewe we were shocked, ni hivyo hivyo Bahati alikuwa shocked, na kaka kwanza ilikuwa double cause you know huyu ni mtu ameishi kujua that mamake alikufa na akazika, na hapa kuna mtu ana claim that ni mama yake, so lazima atashtuka. Hiyo miaka ni mob, hiyo ni miaka ni mingi, so watu wanataka Bahati akalishe ule mama chini, wachukue kamera, watu yani aongee, sisi wenyewe tukimtazama pale, amuulize maswali 1 2 3, where were you, na nini kilikufanya utokee saa hii? So hiyo ndio ile kitu Wakenya wanataka kujua. Unajua si ati like tunapenda sana umbea ama tunapenda sana kuchokora chokora ama kupoke our nose kwa business za watu, but ni vile Bahati ni mtu wetu, sisi ni mafans wake na tunapenda kitu anafanyanga, so everything that is happening in his life lazima tukue like pale, tutake kujua kama kuna solution tunaweza offer, tuna offer. Najua sahii is under pressure and also wenye pia kwa comment section lazima mambo zikuwe mingi. Like the other day muliona Morgan vile alitaja mambo ya Waluhya, akikataa akisema ule si mama Bahati na kwanza ni Mluhya. Muliona vile watu wengine walichangamkia comment section wakitusi ule kijana Morgan. Guys, tusifike pale, tusifike hapo. Hata Morgan mwenyewe hakuwa na ubaya na ana ubaya na Waluhya. Ni vile tu maybe alijipata tu alishasema kitu and you guys mkachukulia kuwa like serious bana. So sometimes kwa comment section tukue wapole. Wenye wanasema ni kiki, siwezi, hakuna mtu anaweza change your thinking, but tutakuja kurealize baadaye hiyo story maybe ilikuwa ya ukweli. So let's just wait. Hata Bahati mwenyewe ako na mambo mingi cause hata akikuja kupata na hizi news, hata hakuwa home, alikuwa Mombasa. So hatujui hata vitu zenye anafanya, maybe anashughulika mambo zake hapa, job hapa and everything. Alafu sasa atarudi tena kutu update. Mnajua Bahati ni nani? Huyu ni mtu atafanya kitu na atataka kuhusisha fans wake, so haezi tuacha nje. Like tuna feel sahi ametuachilia, tuna feel sahi ametu neglect juu hataki kutu update, but tukue patient, tumpatie time. Maybe hata yeye ana go through a lot sahi.
Si anafikiria mambo mingi kuhusu ile story, na tuko hapa tukimpressure, tukimwambia hizi vitu zote ni yeye alikuwa amepanga. No, tusifike hapo pa kumwambia ati ni yeye alikuwa amepanga. Tutulie, kitu ya kupangwa tutaijua tu. Unajua kunasemekananga hivi, everything that happens in the darkness siku moja ukuja kutokea kwa light. So if at all this is a cloud, tutajua, na kama ni kweli tutajua pia. So hapa ni tutulie, tuwe wapole na tupe Bahati time yake. Najua kitu inafanya watu saa hii wanaona hiyo ni clout. Kitu ya kwanza, remember after yule madhe alitokea, kulitokea na watu wengi. Hii kitu tena ikakaa nikaa ni challenge inafanywa. Kulianza na yule mbaba, kukakuja sijui kwa kuwa na sister, kukakuja sijui wakaanza kujiita makuzumi ni kazini yako. Aya, hiyo ni kitu ya kwanza yenye sasa Wakenya walianza kuanza kusema sema hii ni kitu imepangwa. And another reason pia watu wanasema hii ni clout. You remember after hiyo siku ya kwanza huyo madhi alifanyishwa interview. After hiyo siku, after Bahati amekuja ame respond, ame react to that mother, hajarudi tena kutuambia anything. Kila kitu imetulia, kumenyamazwa. Huku ni watu tu wanaongea, huku ni watu tu wana pressure Bahati atoke aongee. So pia hiyo ni kitu inafanya Wakenya wana feel like hapa tulichezwa, hapa kuna kitu ina happen. But mimi ninaweza waambia that tukuwa patient and atatokea tu atuambie, na tusi conclude that hii ni clout. Haizi toka tu mbele ya kamera aseme that ati mnasemanga mimi ni king of clout, but hii nayo, alafu tena ikuwe pia anatuchocha. Hmm? Lakini celebrities sometimes bana wanaweza enda to an extent yenye, but sitaki pia mi sitaki kuingia kwa hiyo thing ati ni clout. No, we are hoping for the best. Akuwe ni madhe, hatuna shida cause we all know Bahati kitu ya kwanza atafurahia. And another thing, maisha yake itakuwa imechange forever cause ameishi kujua that ana wazazi. Na kitu ingine tutajua that the madhi atalelewa vizuri, atatunzwa vizuri. Sasa hiyo ni kitu pia inatufanya tuna feel fiti na tunasema that hata hiyo DNA tunaombea that hiyo DNA hata ikue. Yes. So guys, that is it for this video. Hiyo nilikuwa nataka tu ni wa urge tuache kupea Bahati pressure na tukue wapole. Time will tell, time will come, time itafika, na ikifika atatuambia. Hata yeye kuna mambo zake pia za kufanya, si ati atawacha mambo zake zenye anafanya kuja anza ku concentrate na mambo ya huyu mama kwanza. Ati sasa aache zile vitu maybe alikuwa na maclients, sijui alikuwa na kazi zake anapaswa afanya, wachane nazo. No, it can't happen like that. Lazima kitu moja kwanza ushughulikie, alafu pia ingine ifuatie. So that is what is happening in Bahati's life. So stay tuned guys for the next video. Like, share and subscribe, and let's meet on our next one guys. Bye bye.